الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya tafsir tuendelea na tafsir ya sura al-Kahf. Tulifikia aya 21. يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها. Na namna hivi tuliwajulisha kwa watu ili wapate kujua ya kwamba ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli, wa anna sa'ata la raiba fiha, na kwamba saa yani kiyama haina shaka. Idh yatanazauna bainahum amrahum, walipokuwa wakigombania jambo lao wao kwa wao, walisema faqalu ibnu alaihim bunyanan, walisema jengeni jengo juu yao. Rabbuhum a'lamu bihim, mola wao mlezi anawajua vyema. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjidan, wakasema walioshinda katika shauri yao, katika amri yao, bila shaka tutawajengea msikiti juu yao. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى أنه أطلع الناس على حال أهل الكهف. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya aeleza kuwa aliwajulisha watu juu ya hali ya hawa vijana wa pangoni. Wadhālika wallahu a'lam ba'da ma istayqadhu wa ba'athu ahadahum yashtari lahum ta'aman wa amaruhu bil-istikhfa'i wal-ikhfa'i. Al-Imam Sa'di yasema na hili jambo wallahu a'lam limetokea baada ya wao kuamka, wakamtuma mmoja wao akanunue chakula, kisha wakamwamrisha ajifiche na afiche amri yao watu wasijue. Faarada Allahu amran fihi salahun linnas, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka jambo ambalo ndani yake kuna maslahi kwa wanadamu, wa ziyadatu ajrin lahum, na jambo hilo ndani yake kuna ajri zaidi kwa wale vijana. Wa huwa anna an-nasa ra'aw minhum ayatan min ayati Allah almushahadati bil ayan, kwa watu walipoona na kujua kuhusu hawa vijana waliona alama katika alama za kuonyesha utukufu na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wameuona wazi wazi kwa macho yao. Ala anna wa'da Allahi haqqun la shakka fihi wala miryata wala bu'd, aya ya kuonyesha kuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki, haina shaka ndani yake, wala si jambo eti lipo mbali kutokea. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayuha an-nasu inna wa'da Allahi haqq, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, kuwa atawafufua siku ya kiyama na kuwahisabu siku ya kiyama, na kuna wale watakaoenda peponi na kuna wale watakaoenda motoni, wal iyadhu billah. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Uhai wa dunia usiwaghuri, ingawa wengi katika watu wameghurika na maisha ya dunia, pamoja na kuwa kila siku tupeleka mmoja mmoja katika wenzetu.
Lakini anayepeleka mwenzake asema mimi bado, mimi bado. Mpaka kuna wengine nafikiri wanashaka kuwa wataondoka katika ulimwengu, mpaka kufikia baadhi al-kafara watafuta njia vipi aweza kuishi asife katika ulimwengu, wajidanganya nafsi zao. Na teknolojia waliofikia wanadamu wameshindwa kufahamu ni kitu gani kinachomfanya huyu mwanadamu akawa hai, kikiondoka ikawa hafai tena. Na hili si leo, lilianza kuulizwa wakati huo, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Kwa hivyo ahadi ya Allah ni ya haki, na hapa Allah alitaka kuwaonyesha wale watu ambao aliwaonyesha jambo la ashabul kahf wa ahadi ya Allah ni ya kweli. Baadama kanu yatanazauna bainahum amrahum famin muthbitin lilwa'di waljazai wa min nafin lidhalika. Kulikuwa kuna utesi baina yao wale watu. Kuna wale ambao wamethibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatufufua siku ya kiyama na kutuhesabu, wengine wanasema hakuna kitu kama hicho. Sasa jambo gani ambalo litakata huu utesi uliokuwa baina yao? Faja'ala qissatahum ziyadata basiratin wa yaqinin lilmu'minin. Allah akajalia kisa cha ashabul kahf kuwa ni ziada ya ilmu na yaqini kwa waumini, wa hujjatan 'ala aljahidin, na ni hujja dhidi ya wale ambao wapinga na kukanusha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ahadi yake. Na mpaka leo wapo wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, yati shaytanu ahadakum fayaqulu lahu man khalaqa kadha man khalaqa kadha hatta yaqula man khalaqa Allah. Shaytan humjia mmoja wenu akamwambia nani aliumba kadha, nani aliumba kadha, nani aliumba majabali? Allah. Nani aliumba mito? Allah. Mpaka hiyo kufikisha kwamba nani aliyemuumba Allah? Shetani huyo. Siku hizi kuna watu wengi sana wauliza watu maneno kama haya. Wengi tu. Usimngoje shetani atakuuliza. Wako watu ambao waweka channel haswa kuwa wakanusha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa shubuhati za kijinga kama hizi. Na tizama nani anayetizama TV. Wengi katika wanaotizama TV hawana ilmu ya kuweza kuzuia shubuhat ambazo zatolewa katika sehemu kama zile. Mpaka kuna watu wazima walikuwa hawakosi salatu jamaa, lakini ukamwona nenda kuangalia habari mpaka swala amekuwa yeswali nyumbani. Na wallahi walikuwa wakija salatu maghribi, wengine mpaka salatu al-isha haondoki ndani ya msikiti. Lilivyoletwa tu lile dude ndani ya nyumba yake, basi خلاص, mimi mzee tuswali nyumbani, asikiza shubuhat tu zinapokuja. Almuhim, kisa cha ashabul kahf ni kuongeza yaqini na nguvu kwa waumini kuwa ile itikadi wanaoitakidi ndiyo sawa, na wale wanaokanusha ikawa ni hujja alaihim. Fasara lahum ajru hadhihi alqadhiya, wale vijana wakapata ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadhia kama hii iliyowapata. Washahara Allahu amrahum, Allah akajalia jambo lao likawa ni mashuhuri kila mahali watu wazungumza wale vijana. Warafa'a qadrahum hatta 'azzamahum alladhina ittala'u alayhim, kutoka walikuwa na hofu wakimbia, Allah akaigeuza hali mpaka wakawa watu wawaadhimisha kuadhimishwa kukubwa kupita mipaka. Faqalu ibnu alayhim bunyana Allahu a'lamu bihalihim wa ma'alihim, wakaambizana wale watu waliona sehemu ya Ashabul Kahf kwa kujengwa juu yao jengo, Allah ndiye anajua hali yao. Waqala man ghalaba ala amrihim, wale waliokuwa ndio wenye kushinda na kughilibu katika amri yao. Na hapa hawakutajwa wenye elimu, wametajwa walio na nguvu. Rahimallahu Sheikh Abdullah al-Farsi alikuwa akisema walioamua hili mjitu wa mabavu mabavu, haina akili, mjitu wa mabavu mabavu tu, kwa hapa tutajenga msikiti. Alimamu Saad anasema wa humu alladhina lahum al-amr, yani wale ambao wana amri juu ya watu ndio wakasema kwa tutajenga msikiti juu yake. La nattakhidhanna alayhim masjida ay na'budu Allah ta'ala fihi Wanatadhakkaru bihi ahwalahum wama jara lahum, tajenga msikiti juu yao, tumwabudu Mola wetu katika msikiti huu na tujikumbushe hali ya hawa vijana walivyokuwa na yale yaliyowapata. Ukumbusho. Sheikh Saad yasema wa hadhihi alhalatu mahdhuratun, na hali kama hii imekatazwa, haijuzu kujenga msikiti kwa ajili ya malengo kama haya. Naha anha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa dhamma fa'iliha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza na akawasimanga na kuwataja vibaya wale waliofanya kitendo cha kujenga msikiti juu ya makaburi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Laana ya Allah juu ya Mayahudi na Manasara, wamechukulia makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Sasa ikiwa waliochukulia misikiti makaburi ya mitume wamelaaniwa, vipi waliochukua Zaid na Amr wakafanya makaburi yao ndio msikiti, watakuwaje? Hawa ni wabora wa viumbe, manabii, na Allah amewalaani Mayahudi na Manasara kwa kufanya kitendo kama hicho. Kefu hawa, kuna baadhi ya miji wallahi ukienda upata tabu sana. Kila msikiti ukimaliza kuswali ukiangalia hivi kaburi hilo kuelekea Markuz, ukienda hivi ukienda hivi kaburi. Mingi katika misikiti imejengwa ndani yake kumetiwa nini? Kaburi. Ikiwa msikiti haukujengwa juu ya kaburi, basi maiti atatiwa ndani ya msikiti. Jamani, kaburi na msikiti ni vitu viwili haviwezi kuwa pale pamoja, na sababu iko wazi. Akiingia jahil akiona kaburi limejengwa ndani ya msikiti, akili yake moja kwa moja mpigia kuwa huyu mtu ni mtukufu mno. Huyu mtu sasa shetani ndio aanza kufanya kazi yake, mwisho waabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapo apata hikma ya Mtume sallam na sheria kuharamisha kitendo kama hiki, bali kulaaniwa anayefanya kitendo kama hiki. Wala yadullu dhikruha huna ala adami dhammiha, na kutajwa hapa si dalili ya kuwa hili jambo halikusimangwa na kutajwa vibaya. Fa inna siyaqa fi sha'ni ta'dhimi ahli al-kahfi wa thana'i alayhi, hii siyaqi ile kuja hapa ni katika kuwasifu ashabu al-kahf, wale vijana wale. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza sifa zao nzuri na kuwasifu. Wa anna haulai, wale ambao walikuwa dhidi yao, wasalat bihim alhalu ila an qalu ibnu alayhim masjida, wakafikia hali mpaka wakasema tujenge juu yao msikiti. Baada khawfi ahli al-kahfi ash-shadid min qaumihim, baada ya kuwa walikuwa na hofu kubwa sana dhidi ya watu wao. Wa hadharihim min al-ittila'i alayhim, na tahadhari waliokuwa nao wasije wakaonekana. Fawasalat alhalu ila ma tara, hali ikafika kama unavyoona. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutuonyesha kuwa angalia hali ilivyobadilika kutoka hawa walikuwa wakiwaogopa watu wao mpaka wakakimbia pangoni wakajificha, yakatokea kutokea mpaka katika kumtuma mwenzao wakamwambia ajifiche. Hali ikabadilika mpaka wale ambao walikuwa ndio maadui zao wakageuka kuwaadhimisha mpaka wakapita mpaka. Ieleza hiyo hali, lakini haimaanishi kuwa sasa na nyinyi pia nendeni mkatafute makaburi mwanze kujenga misikiti juu yake. Kwa ushahidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo hicho amekitaja kwa ubaya. Ya ajaban li ahli bid'ah, watu wa bid'ah achukua aya hii ya Qur'an awacha hadithi zote za Mtume sallam zinazoharamisha kujenga misikiti juu ya makaburi, zote aziwacha katika Bukhari na Muslim. Lakini aya yasema hivi, haiwezekani aya kupingana na maneno ya Mtume sallam sahihi. Ikiwa hii aya haikuweka wazi kwa mfano ule uharamu, sawa sawa urudi kwa ufahamu wa nani? Kwa yule aliyeteremshiwa Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza na kuweka wazi kuwa ni haramu. Wacha kujenga msikiti juu ya kaburi, kulijenga lile kaburi kwa mawe ni haramu kwa maneno ya Mtume sallam, na ni haramu kwa makatazo ya Mtume sallam. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala al-qubur, hadithi kwa wazi, Mtume sallam amekataza kujenga juu ya nini? Juu ya makaburi. Taiba, amekataza kujenga juu ya makaburi alayhi salatu wassalam, lakini ndiyo sisi tunavyofuata. Niwaeleza ikhwa kuhusu kisa cha yule nabii ambaye alizikwa wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ajulikana kwa jina la Daniel. Ni mtume katika Banu Israili ambaye alipatwa na masahaba, kisa maarufu na ni sahihi. Na kwa Umar al-Khattab akatoa amri kuwa kuchimbwe makaburi mingi, masahaba wakachimba makaburi mingi, kisha azikwe wakati wa usiku.
Kisha kufunikwa makaburi yote yale, asijulikane amezikwa sehemu gani. Si mafahamu? Wakafanya hivyo masahaba, wakazika, wakachimba makaburi mengi, kisha usiku kwenye kiza wakamleta, wakamweka katika moja ya makaburi, wakafunika, kisha wakafunika makaburi yote. Watu asubuhi wakiamka watajua ni wapi? Hawajui ni wapi. Hebu kwa mfano, chukulia mfano Hii maiti ya huyu nabii ingepatikana makhurafi, ingefanywa nini? Ikiwa watu si manabii, bali wengine wanaishi wachawi wachawi tu, watu waovu wamejengewa kwenye makaburi yao na waabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kasome tarehe ya Ahmad al-Badawi, yuko Misri, amejengewa kaburi lake kama sikukosea ni Misri. Alikuwa haswali, alikuwa hafanyi ibada, yani amefika daraja ya juu sana, sio wale ghulatu sufia. Kisha ajengewe juu ya kaburi lake na watu waende wakaabudu, na hao wafanya mambo makubwa zaidi kuliko haya. Sasa kitendo alichokifanya Umar, alifundishwa na mawahabi kuwa kaburi alichimbia makaburi yote ili lisijulikane ni lipi, kwa kuchelea watu wasije wakaliadhimisha lile kaburi wakaingia kwenye nini, shirk. Sasa leo mazungumzo ukiyazungumza hivi moja kwa moja sharuka, wahabi yule. Nyinyi mwafanya watu wajinga sana. Wajua ami akishaambiwa wahabi yule, basi basi yeye wafuate tu, maskini hajui. Kumbe ni kitendo kilichofanywa na masahaba, bali ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mafundisho ya Uislamu sahihi. Muhammad Abdul Wahhab ni mwanachuoni katika wanavyuoni, alipita kama alivyopita wengine, jazakallahu khairan, na wengine walikuja baada yake na kabla yake kulikuwepo na wanavyuoni. Lakini hii ndio silaha ya ahli bidah, fakum viringa ule ami, kwa sababu washalishwa fikra kuwa huyu mtu ni muovu kivyao, ikawa yajengwa kwa hii itikadi si ya Uislamu, ni ya mtu aitwa Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab hakuja isipokuwa na Uislamu sahihi aliyotuachia Mtume sallam na masahaba wake. Na ikiwa ni wa kweli, yote unamsingizia, onyesha katika maandiko yake aliyoandika mahali amezungumza kufuru, onyesha, usikate kate, utaibika. Maana washakata wengi. Qad qalaha alladhina min qablihim fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Hutakuwa wewe ni bid'an eti waja leo, washapita kina Dahlan na wengineo kabla yako, na watu ulimwengu mzima ukawaona ni waongo. Kwa usiende kukatakata na basi na kudokeza, hata usijisumbue, ni haki alikuja nayo. Usijisumbue, utaaibika. Waswahili wasema utaumbuka. Kwenda utafuta maneno katikati humu na humu, kisha useme angalia hapa sema hivi. Vitabu vipo vyake, watu watachukua wasome, waandike kwa angalia huyu amekataa hapa paka hapa, lakini makusudio ya maneno ni hivi. Kama yule mmoja katika al-Qawaid al-Arba'a, al-Imam al-Mujaddid asema washirikina wa zama zetu shirki yao ni zaidi kuliko wale wa zama zilizopita, kwa sababu shirki ya wale zama zilizopita kima Quraish walikuwa wakiifanya wakati wa hali zao za kawaida, lakini wakipatikana na matatizo Allah asema nini? Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, wasahau masanamu yao yote, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Si Qur'ani? Hebu billah alaikum, zama zetu hizi wale wanaoitakidi kuhusu hawa mawalii wanaoitakidi, si kila wakipatikana shida ndio waita zaidi mawalii. Chombo kikatikisika baharini, ya Jailani, ya Badawi, ya fulan, ya Allan, sio ama wasema ya Allah. Sasa hawa ni washirikina na wale ni washirikina, lakini afadhali washirikina wale kwa wakipatikana na shida waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maona kipimo alichotumia jamaa, akazungumza maneno kisha akasema, siwaona, asema wanaozuru makaburi washirikina. Ya ghabi, an dhukra huna ziyaratu alqubur, iko wapi hapa imetaja kuzuru makaburi ni ushirikina? Lakini angalia mtu anavyobadilisha yale maneno na kulazimisha kuwa lazima awe katika dhalali. La, ndio ukweli ulivyo. Washirikina wa zama zetu hizi wamepita mipaka kushinda hata kina Abu Jahal. Abu Jahal hajasema kuwa mawalii waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala Lata wala Uzza wala Manata. Lakini leo watokea watu wasema wako wanaoumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa walii aweza kuumba mtoto ndani ya tumbo la mama. Kwa hivyo usishtuke wewe na kuona ni miujiza Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam kazaliwa bila ya baba.
Kuna mawalii wa kisufi waweza kutoa Isa ibn Maryam wengi sana kwa madai yao. Kadhaba wa fajara wa ulqima alhajara fi fami, kama anavyosema yule mmoja katika wazushi. Na akija hapa chukuliwa mwana chuoni mkubwa. Naendelea mbele hapo, maana nikianza kutaja watasema tutukania, na wala sioni dhiki kuwataja kwa majina, kwa sababu poteza watu. Na hata ukaniambia mzungumza mwanachuoni mkubwa, wafikiri nishinda kiakili, yani wataka kunifanyia raha fikri, ucheze na psychology yangu, katafute khurafi kama hiyo. Si mtu wa sunna. Mtu wa sunna na akili, aongozwa na Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hapigwi vita kifikra. Ya mtu wa bid'a akitaka kuweka jambo lake mwanzo yoweka misingi. Kama yule mmoja hizbi alipotaka kuzungumza maneno ya kikufuru yale, mwanzo yuanza, naomba unisikize kwa makini, fungue akili yako, fungue masikio yako, fungue macho yako, usiruke tu. Ukishaambiwa hivyo, kinachofuatwa kikizungumzwa, ukikipinga, maana yake akili yako haijafunguka, macho yako hayajafunguka, masikio yako yana vizibio. Nani atakubali kuwa na sifa hizo? Kwa hivyo inabidi ukubali. Mtu akakwambia hivyo akamaliza, akizungumza ujinga pale pale mwambie macho yalifunguka zamani kuona huo unaozungumza ni upuzi. Na akili zilifunguka zamani zikaona hayo unayozungumza ni upuzi. Hawa ni irhabiyun, ni terrorists. Tena irhabi yao ni mbaya sana, irhab fikri, yani wapiga watu ugaidi wa kifikra. Na Muislamu hatakikani kupigwa vita na ugaidi kama huo. Nasikia maneno yaenezwa mengi sana katika mujtama, lakini ndivyo ilivyo. Atakikana Muislamu afanye subra katika kuizungumza ile haki anayozungumza, wala asitikisike. Hata majabali mawili yakaruka juu yakapondana kwa sababu unazungumza haki, ya waache yapondane, akimaliza atatulia, nenda zako tu, achana nao. Ad-dunya ma tarat ma batir, kam shufna ala goli wangapi tushaona. Qala wa fi hadhihi al-qissa dalilun ala anna man farra bidinihi min al-fitani sallamahu Allahu minha. Katika hii kisa kuna dalili ya wazi kuwa mwenye kukimbia na dini yake kutokamana na fitna, Allah atamsalimisha. Kuna fitna katika dini yako, ondoka. Leo katika nchi ya Mozambique, Msumbiji, Khawarij wamefanya vituko vya ajabu kule. Ukionekana Muislamu na ndevu zako na kanzu yako, hawachagui, hawabagui. Kuna mahali walivamia, wakawa wale polisi waua mtu aliye na ndevu na kanzu, hataki kujua. Katika hali kama hii, kubakia katika sehemu kama hiyo, ondoka, kimbia na dini yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala aahidi kuwa atakusalimisha. Lakini uanze kubadilika sasa, kwa kuwa wana hali kama ile, waishi pale pale, ubakie pale pale, kisha ujibadilishe mandhari yako. Sasa njia unayotumia sio sawa. Wa anna man harasa ala al-afiyati afahu Allah wa man awa ila Allah awahu Allah. Yule ambaye akimbilia usalama, Allah atamsalimisha. Na yule ambaye akimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampokea subhanahu wa ta'ala, wala hamwangushi. Wewe wakimbia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akuache hivi hivi, wallahi akuache. Na hii anikumbusha tulab alilm. Wengi katika tulab alilm leo utawaona shetani awatia dhiki katika vichwa vyao kuwa wewe waketi wasoma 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 tena hivi namna hiyo unavyosoma hivi, hakuna shahada, hakuna lolote, alafu utafanya nini? Alafu riziki yako utaipata vipi? Fikra kama hiyo ondoa katika kichwa chako. Allah ampe riziki kafiri ambaye hakuhifadhi kitabu cha Allah wala hakijui kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akuache wewe ambaye umehifadhi Qur'an, umehifadhi sunna, wasoma ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe akuache ampe riziki fulani na fulani katika kufar? La wallah, anayekimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kumwacha. Waja'alahu hidayatan lighairi, na Allah atamjalia kuwa ni uongofu kwa wengine. ومن تحمل الذل في سبيله وابتغاء مرضاته كان آخر أمره وعاقبته العز العظيم من حيث لا يحتسب وما عند الله خير للأبرار. Na yote ambaye atastahimili udhalilifu anaofanyiwa na watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wake itakuwa ni izza kubwa atakayompa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambayo hakutarajia. Nani alifikiria katika wale vijana kuwa kutakuja na watu ummati Muhammad kama leo wamekaa wazungumza ashabul kahf? Alifikiria? Kwani hawakudhalilishwa wakati ule?
Mpaka wakakimbia wakalala pangoni, lakini leo watazungumzwa ila qiyam saa. Tujo katika Quran, si mchezo Allah kukutaja katika Quran tena akakusifu katika Quran, jambo kubwa mno. Na ndio Aisha radhiallahu anha walipomsingizia wanafiki waliomsingizia, zikashuka aya katika sura An-Nur, akasema sikutarajia, mimi nilijiona ni mtu mdogo sana kutajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Niliona itakuja tu wahi ambaye Mtume sallam kuone urongo basi kwisha, lakini zikashuka aya katika Quran kuonyesha kuwa anayetajwa katika Quran si mtu mdogo, ni mtukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa vijana kwa kuwa wamestahimili udhalilifu waliofanyiwa na watu wao, wakakimbia katika lile pango, wakalala yale masiku waliolala au miaka waliolala, karne walizolala mle ndani, Allah subhanahu wa ta'ala akanyanyua utajo wao na kuwapa izza mpaka leo watu wawataja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.